The water project, located at the Kolanya National Girls Secondary School, has a budget of 25 million Kenyan shillings and aims to benefit over 2,500 households in addition to 5 educational institutions in the area. Some Kolanya residents have expressed their struggles in obtaining water, stating that the launch of this water project will significantly ease their access to clean water for domestic use. Furthermore, they have urged the Busia County government to connect water pipes directly to households.
Tunashukuru sana serikali ya kaunti kwa kuleta mradi ya maji katika eneo hili. Watu wa eneo hili wameteseka sana kwa muda mrefu wakitafuta maji kutoka sehemu mbalimbali ili waweze kufanya kazi katika familia zao. Kwa hivyo hii mradi ya serikali ya kaunti ambao tunaambiwa kwamba is funded by World Bank itasaidia sana jamii kwa sababu maji itafika mpaka mashinani. Na sisi kama wakazi wa Kolanya na watu wa Angurai East Ward, kwa sababu hii maji itatoka Kolanya iende mpaka Changara, Chamasiri, na watu ambao huu mradi itawafikia itawanufaisha sana.
Sisi hapo mbeleni tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunapata maji kutoka kwa zile mtoni ndogo ndogo, ile ambayo watu wanachota hata kutumia bakuli, vikombe. Lakini naona huu mradi ukifaulu itatusaidia kama wakazi wa Kolanya. Matarajio yangu, hizi pipe zikipelekwa kwa maboma, alafu kuna centers kama mahali penye kuna junction penye watu wanaweza kutana wakichota, inaweza saidia.
On his part, Busia Governor Dr. Paul Otuoma revealed that they are opting for solar technology to distribute water and significantly reduce electricity costs. In light of this, Otuoma has urged the National Assembly to pass a bill to eliminate electricity tariffs to assist county governments in managing the costs associated with water distribution.
So that conflict again, in terms of for us who are depending on energy to pump water, has been wanting. I know those negotiations were there, but they have not been concluded. That let us remove quite a lot of tariffs on Kenya Power, because there are a lot of tariffs that are necessary. They are not related to the real cost of power. Things like sijui foreign exchange adjustment, I don't know what. So you find this almost 50%, and we are saying for water schemes, we can remove that. Then it will be easier for us to be able to afford to pay for the power.
Alex Wekesa, Tandao TV, Busia.